Rapa Kendrick Lamar mwenye miaka 38 amejinyakulia tuzo ya heshima kwa wimbo wake wa Diss Drake Not Like Us, ambapo baada ya tuzo anadaiwa kwenda kusherehekea maeneo anayoyapenda zaidi katika jiji la Los Angeles na kutoa heshima kwa familia zilizoathiriwa na uharibifu wa moto. Ili kunyakua tuzo yake ya nne ya rekodi ya mwaka katika uteuzi wa tano, ilimbidi kuwashinda The Beatles, Beyonce, Sabrina Carpenter, Charli XCX, Billie Eilish, Chappell Roan na Taylor Swift. Akizungumza kwenye jukwaa ukumbi wa Crypto.com katika jiji hilo la Los Angeles, alisema kuna nini? Kwanza kabisa, sifa kwa aliye juu, tumeamka asubuhi ya leo. Dre, kuna nini? Uswisi, kuna nini? Mambo ya madisi track, unaelewa tena mambo ya mabifu na nini na nini, ndo wanadai zinakuza mziki. Tutaweka wakfu hii kwa jiji hili, Compton, Long Beach, Inglewood, Hollywood hadi Bondi na San Bernardino. Hii ni shingo yangu ya kuni ambayo ilinishikilia tangu utoto mdogo, kwani nilikuwa studio nikiacha kuandika nyimbo bora zaidi na zote kuandika kama hizi, alinukuliwa Kendrick. Lakini pia ameendelea kusema muhimu zaidi watu wa familia huko Palisades na Altadena. Huu ni ushuhuda wa kweli kwamba tunaweza kubadilisha na kurejesha jiji hili. Mwanangu Mustard uko wapi? Alihoji Kendrick Lamar. Kufuatia onyesho la muziki la Shakira, Kendrick alirudi jukwani akipokea tuzo ya wimbo bora wa mwaka ambao huwatukuza watunzi wa nyimbo. Kwa wimbo huo huo ambao alishinda mbele ya Birds of Feather, Good Luck Baby, Fortnight na Texas Hold'em pamoja na A Bar Song Tipsy ya Shaboozey, Lady Gaga na Bruno Mars Die With a Smile. Alisema kwa sehemu hii ndiyo inahusu kwa sababu mwisho wa siku hakuna kitu chenye nguvu zaidi ya muziki wa rap. Sijali ni nini, sisi kwetu ni utamaduni. Hapo awali Kendrick alikuwa ametoa tuzo za video bora ya muziki, wimbo bora wa rap na utumbuizaji bora wa rap.